Sawa, tunafahamu kwamba wewe ni kiherehere wa Yanga, sio? Juzi kati tumeona pia mmoja kati ya watu wako wa karibu kipindi hicho, sijajua kama mmeshapatana, namzungumzia Fred Vunjabei baada ya kula deal ya kusambaza jezi za Simba, kualingia mkataba wa miaka 2 kama sijakosea, ni mkataba kama wa bilioni 2.
Yeah. Yes, yeah. Yes.
Uliichukuliaje ile?
Fred Vunjabei ni mtu, ni mpambanaji, ni mfanyabiashara. Na mimi nashangaa watu wengi wanapendaga sana kutengeneza kama tuna maugomvi makubwa. Mimi na Fred Vunjabei tulikuwa tunafanya biashara. Tunafanya biashara. Huyo Fred Vunjabei sisi ndio tumemtangaza. Hizi mic hizi nyie ndio tumembeba sisi. Tunasafiri kwenye gari, unaongea, unamuongelea Fred Vunjabei kuanzia Dar es Salaam mpaka Arusha. Povu linakutoka, unamuongea, unaongelea biashara yake. Amezidi kuwa mkubwa, ndio maana anapata dili kubwa. Kama yeye hatushukuru sisi, anaamini kwamba yeye amejipeleka mwenyewe, basi atakuwa ni mtu ambaye ana matatizo. Sisi au sio bwana, viherehere, tulikuwa viherehere, tumemzungumzia mazuri yake, tumezungumzia maduka yake, ndio maana amekuwa mkubwa, amepata deal. Tunashukuru, ni mfanyabiashara mkubwa, ni kijana, anasaidia watu, anasupport watu. Mungu amsaidie asongeshe game yake iende. Lakini akijifanya ndio eti amemaliza bilioni 2 ndio nini? Kwa ndio eti sana bilioni 2 ndio nini? Tuko na Diamond na mabilioni yako ndani kwenye begi na tunacheka naye, tunagonga, tunakunywa juisi, maisha yanaenda. Tusinyanyasane kwenye hilo. Lakini mimi kwa upande wangu nampongeza Fred Vunjabei, aendelee, asiwaletee jezi fekero Simba. Hakikisha analeta jezi ambazo ziko katika kiwango, au sio bwana? Na all in all, mimi ni kielele wa Yanga na naamini Yanga ni timu kubwa, ni timu bora, na this time sasa nataka kwenda kugombea kuwa msemaji wa Yanga moja kwa moja, kwa sababu nimegundua kwamba uhamasishaji wa timu ya Yanga pia umekuwa ni hafifu. Au sio bwana? Kwa hiyo wamempa mtu mmoja nguvu, ameonekana kama ana uwezo kuongea sana, lakini Yanga ina mazuri kuliko Simba. Lakini nani anayaongelea? Nani anayasemea? Au sio bwana? Kwa hiyo tumekaa tumepigwa bumbuazi na midomo tunayo. Tunataka twende pale tukaiongelee Yanga, tukaisemee Yanga, tukaipiganie Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ninavyowaambieni, Simba amejitanguliza tu juu. Ni sawa sawa ukiona nanili mbuzi kapanda juu ya mti, au sio bwana? Ujue amepandishwa, atashuka, tunakaa pale sisi tunachukua ligi. One for the coaches.
Basi.